Yes, what's good my people? Hii hapa inaitwa Bina TV, chimbo moja tu ambayo tunakupa zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii. E bana, dakika chache zijazo baada ya Kajala Frida kujibu kupitia video clip ambayo anamuonesha akiwa anacheka sana akiwa na mtoto wake bwana, ni kama vile ili dongo limemfikia msanii Harmonize ambaye alilianzisha kupitia majibizano yeye na Kajala Frida baada ya kuweza kuachia joint yake ambayo inakwenda kwa jina moja tu la DX, ambayo kwa ukubwa zaidi imemzungumzia Kajala Frida kuhusiana na yale mahusiano ambayo walikuwa nayo, huku akitoa series ndani kwamba kipindi uko katika mahusiano na Kajala Frida, design kama Kajala alikuwa na mchiti kwa sababu alikuwa na mabwana wengi, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye hajatulia kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya Kajala kuweza kujibu kwa kucheka tu kupitia video clip ambayo inamuonesha akiwa na Paula mtoto wake huyo hapa, ni kama vile imemkera sana msanii Harmonize, na amekuja tena na kuandika kitu ambacho kinasomeka hivi: Who said bad money never dies? Unamuingiza Dapao kwenye mambo yasiyomhusu. We mwenyewe mfano hivyo, mmejirekodi mnanicheka, mpo sexy na vijembe kibao, na unajua kabisa nitaona, alafu mimi na mizigo sijiwezi kabisa, kama sio kutakana lawama hivi nini. Leo kiroho safi ama kwatu kabisa, naliona tiza la Jumatano hii, amshindwi kuanza upya, nao ndio kipindi kimenoga jamani, hakikisheni mna kingamuzi fulu. E bana, ni maneno kutoka kwa msanii Harmonize baada ya kuweza kuona hii clip ambayo inamuonesha Kajala Frida akiwa na mtoto wake Paula Zeno wakiwa wanacheka kwa kejeli hivi, design kama kumkejeli Harmonize baada ya kuandika ujumbe mzito kabisa kupitia mitandao ya kijamii, na ujumbe huo ukiwa unamhusisha mahusiano yake yeye na Kajala Frida. Sasa ni kama vile Harmonize ana doubt ni kivipi unamuingiza Kajala kupitia ugomvi ambao muhusu, lakini ukiachilia mbali ili la kumuingiza Paula, lakini pia akagusia kuhusiana na yeye udhaifu wake kupitia wanawake ambao wana mashepu makubwa. Sasa kupitia video hii hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo Paula na Kajala jinsi ambavyo wanaonyesha wapo sexy. Sasa Harmonize anauliza kwamba sio kutokana na lawama hivi na hizi video ambazo mnajirekodi na unajua kabisa mimi ni mdhaifu kwa wanawake ambao wana mashepu makubwa. E bana, kama vile ili bato bado linaendelea kuwa kubwa kati ya Harmonize, lakini pia kwa upande wa Kajala, ambapo huku kwa upande wa Kajala wanarudisha tu mashambulizi kutokana na kile ambacho Harmonize amekianzisha kupitia mitandao ya kijamii. E bana, unaona nani ambaye atashinda kupitia ili pambano kati ya Kajala Frida lakini pia na Harmonize kuhusiana na hivi vijembe ambavyo wanarushiana kupitia mitandao ya kijamii. Mtazame Kajala wewe ambavyo amepokea, ni kama vile anamcheka Harmonize, lakini kwa Harmonize ni kama vile hajapendezwa na hii video na akaamua kujibu mashambulizi kwa ile ambalo ameliandika na kudoubt unamuingizaje Dapao? Dapao huyu ni Paula kupitia ili bato kati yake yeye na msanii Harmonize. E bana, tunasema kwamba atakufa jitu litakufa jitu kupitia ile pambano hapa kati ya Harmonize na Kajala Frida, na tunamsubiria bwana Harmonize alewe, kwa sababu alituambia kwamba akilewa kuna mengi atatusanua ambayo tulikuwa hatuyajui kuhusiana na yeye na ni kivipi aliweza kuachana na Kajala Frida, mahusiano ambayo hayakudumu kwa muda mrefu, mahusiano ambayo hayakuwa ya muda mrefu kupitia mitandao ya kijamii. For more details join us kupitia Bina TV kupata zile infotainment kuhusiana na matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jabele Bizmani na kwa safi kabisa kama ndako hapa, ambaye ni hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.